Wewe sijakuona sura yako.
Ndo nipo sasa hapa.
Maswali yako mimi sitaki yale.
Ah, okay, sawa.
Yapi hayo?
Ala maswali yake moja.
Ina maana kuna maswali ambayo Tunda hayatamani kabisa kuyasikia.
Usomea uso huyu anza kujibu. Mganga wako nani sasa maswali hayo? Eh? Gari. Ah, yule sio dereva mzuri.
Tunda, kwenye kukuuliza mganga wako nani ni lazima ujue.
Kaja sisi tunaenda wapi sasa hivi? Morena.
Tunataka tukutoe pale kutokana ukirudi pale vurugu za zimekuwa nyingi.
Ah, basi poa. Mwambiaje Morena? Mimi simefikia hapo.
Okay, sawa.
Yaani Tunda, kukuuliza mganga wako nani ni kitu cha lazima, kwa sababu kwa lile vibe lilotoka nalo pale na watu wamekufuata mpaka huku, ni lazima tuulize ndugu yangu. Mganga wako nani?
Watu tu afu Morogoro mimi nyumbani kitani.
Tunda, sema ukweli, mganga wako nani?
Mganga wangu Mungu tu.
Unataka kutuambia Tunda amini kwenye masuala ya ushirikina?
Kabisa mimi mweupe nikutana na chale huko ungeziona.
Tunda,
Samia.
Ya upendo.
zinafutikaga zile.
Naweza nikakufulia hata shati nzima.
Okay, sawa.
Sawa.
Tunda, kwa vibe la leo ina maana still watu wanahitaji kuona collaboration nyingi na wasanii wenzako. That's why Mtumbadi ni ngoma ambayo watu vibe mashabiki wa kufuata. Unaonaje kuja labda na EP ambayo pengine unashirikisha wasanii wenzako tu?
Ya, na plan hiyo kutoa EP, sasa hivi nafanya kufanya album, maana EP nishafanya, nimeshikisha watu wengi sana. EP yangu iko na ngoma 7, nimeshikisha wasanii 7. Kwa this time nataka nifanye album kwa watu ambao wamemiss katika ile EP watakuwepo katika album yangu. Ya, na nimeonyesha tu Bad Bunny kidogo kwa sababu Harmonize ameniambia nisiliue, sije kuliua wote.
Sema ngoma na Alikiba haja perform kabisa pale. Lazima watu wazima wajiulize ile ngoma Alikiba pia ilikuwa ni favorite song.
Hamna katika
Ulirudisha kipindi kile cha ngoma yako ile Malema Masogange yupo ndani nini?
Msambilungo, ya. Ilikuwa ndani ya plani, lakini nilivyoona pale nimepangiwa muda mchache tu, hata ile hapo featuring ya Harmonize pia sijaipiga kwa sababu nilijua tu hapa ni kina nini, na ameniambia baadaye tutakuiua wote. Kwa hiyo it's okay. Kitu kikubwa ni kwamba katika playlist, lakini huwa naipigaga ile ngoma na nyimbo ambayo naipenda. Kwa hiyo leo tumemiss, una bahati mbaya
Pengine kuna watu wanaweza kuangalia dash dash bwana, kwa nini haja perform? Maana tunajua chemistry yako na Alikiba ni kubwa na Ali yuko Marekani anafanya show mwanao, pengine ungemsupport kivyovyote vile.
kweli bwana. Yeye kuwa Marekani tu ni moja ya movement za muziki amezifanya na watu wanajua. Kwa point kubwa ni kwamba sio mimi, kwa sababu nikiimba nisipokuimba hapa inaweza kawa doubt. Huyo mtu ambaye amedoubt hiyo swala atakuwa hana akili nzuri kidogo.
Sawa. Vipi tunafanya tour sisi Marekani?
Sasa swala tu sina, si michongo tu kikaa sawa unaibuka. Au uongo mwanangu? Sio swala la kusema eti unaenda wala mimi nishaenda nchi tofauti, lakini Marekani ndo sijaenda, lakini nilienda Uingereza, nimeenda zamani, lakini nataka kwanza kuna albamu yangu, kwa sababu albamu yangu itakuwa imeshirikisha watu wakubwa wakubwa wengi.
Na unatamani labda kwenda kufanya tour hivi karibuni?
Ndio nikienda kidogo sitaki kufanya zile show za kufanya uani za uani kwa mtu mimi sitaki.
Za ukumbini wanasema.
Unavyozungumza hivyo unanikumbusha zile comment za watu kwenye page ya Alikiba wakiwa wanasema kwamba hajajaza tofauti na Diamond alivyoenda kufanya na akajaza. Kwamba Alikiba amefanya kwenye kaukumbi kadogo.
Ugomvi huo mimi sitaki kuzungumzia.
Okay, sawa.
Alikiba ni mtu wako wa karibu, lakini unaweza kuzungumzia show yake ambayo umeiona.
Hata kuzungumzia kujaza na kutokujaza, mimi sio promoter. Sio kanitia ubaya hapo.
Sio kwa kutia ubaya.
Sawa, nice. Vizuri. Hapo hapo soko baya tumeona pia Zuchu yupo kule na ameweza kutoa comment. Pengine labda unahamasisha nini mashabiki ambao wapo kule Marekani ni wa Tanzania kuwa support wasanii wanapoenda kule labda kutafuta show, maana tunafahamu show ndo incomes kubwa kwa msanii unajua, lakini kama Watanzania wa kule pia hawana mwamko kama wenzetu wa Nigeria, wana support wa kwao. Wenzetu wa Nigeria akifanya show leo hii, wa Nigeria wote wataungana kwenda kumsupport, lakini kibongo bongo bado imekuwa adimu sana. That's why pia Alikiba amewatagi mpaka wa Uganda, yani mataifa mbalimbali ambao walienda kumsupport. Uzungumza na mashabiki ambao wanaishi kule Ulaya kwa support wasanii wenu mnapoenda kule.
Ya, ngozi nyeusi tusapotiane tu, maana sio mpaka mtu atoke Tanzania, mpaka kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Burundi, kutoka wapi, akisikia msanii ambaye ana ngozi nyeusi kwa kule, wao ndio wakufanya mpaka na sisi turinge au na sisi tutambe kwa watu wengine, kwa kuona tu ile audience na kwa kubwa, na wao ndio watu weusi, tusapotiane watu weusi kwa weusi pia, sio kitu kibaya. Yeah.
Sawa. Mimi nimeona goma ambalo umefanya na Kontawa. Goma limekuwa kubwa, goma limeenda viral. Kuna mtu mmoja wakati naangalia akawa anazungumza anasema huyu kapitia upepo wa Harmonize kutokana na Kontawa kafanya ngoma na Harmonize kwao, Tunda naye kaamua atoe ngoma alofanya naye kwa kupitia upepo huo. Kuna ukweli wowote hapa kati? Na uliweke sawa hili ili shabiki yako ambaye anakutazama afahamu.
Zamani ilikuwa mtu kumfikia Tunda inakuwa ngumu. Amkuti Instagram yeye hamna, Facebook waweza akamtumia message Tunda Man mwingine.
Lakini kitu kikubwa ambacho nataka kuzungumza mimi hawajui ni kwamba hata huyo Kontawa, ile link ya Kontawa kufanya na Harmonize ni mimi ndo
Ni wewe.
yaani mimi Harmonize ndio kanicheki mimi bwana, bwana ngoma bwana vipi? Mimi wale verse mimi naniue verse ya remix. Mimi ndo nikampigia Kontawa bwana Kontawa, mcheke Harmonize na 1 2 3 4 5 6 7. Ya, kwa mimi ndo nimelink up ile swala. Na wakati na link ile swala, tayari nyimbo yangu mimi na Kontawa tusharekodi muda. Kwa hiyo ni swala tu, lilikuwa swala la kutoa tu. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba wala sikuangalia. Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda Kontawa afanikiwe. Kwa hiyo leo ukitembea Tunda hapo natembelea upepo wa Kontawa, ni huo mtu ambaye hajui muziki kwanza muziki ni nini. Kwa sababu kwanza hata Kontawa mimi ndo nimefanya mpaka at least kuna asilimia kubwa ya watu wanamjua Kontawa kupitia mie. Nifanya na kuchumba dawa, nimemwambia, nimesema ambacho amekifanya katika Badman. Kwa hiyo mimi ndo napambana na Kontawa katika lifestyle yake ya muziki kuhakikisha anafika sehemu ambayo yeye anatamani kufika. Kwa hiyo mtu ambaye anaongea tu vitu ambavyo havijui, bora mtu kae kimya tu, kwa sababu sio lazima uongee.
Okay, sawa. Miongoni mwa watu ambao wana comment sana kupitia remix ya Kontawa na Harmonize, watu mbalimbali wakina Kawina, wakina Jimagi Nimbi wana comment pale kwamba remix ni kali, lakini pengine imekuwa kama ni diss track fulani hivi. Na wewe ndio mtu ambaye umeunganishi, na maana hapa watu wanajua kwamba kiunganishi ni Tunda Man, mtumbadi kabisa. Una lolote kingine, maana unaenda kutengenezea attack kwa watu,
Yaani msanii mdogo kufanya ngoma na msanii mkubwa. Yaani hata ungekuwa wewe huwezi kukataa. Kwa sababu yaani vyovyote vile iwe, yaani kama itazungumziwa vibaya itazungumziwa vizuri, lakini wewe tu.
hata kama ni diss track,
Kwa sababu watu wana disc, ukiangalia asilimia nyingi ni watu ambao wapo katika sehemu ambayo wanamdisk Konde kwa moja kwa moja. Ndio maana unakuta wanafanya hivyo. Lakini point kubwa ni kwamba huwezi kukataa, yani Kontawa hawezi kukataa kufanya collab na Harmonize. Yani ni kitu ambacho yeye mwenyewe kwa anaweza kufanya muziki wake kwa anatamani kwamba zipo siku nifanye ngoma na huyu. Kwa hiyo ikitokea hata kama ingekuwa imetokea namna gani, lakini kwa lazima. Sababu tena nilivyopigia, sasa nilivyompigia tu, sasa hivi. Yaani yeye mwenyewe tu akawa ana shauku ya kufanya ngoma kwa sababu alikuwa na dream ya kufanya ngoma na Harmonize. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba watu lazima waelewe mtu movement za watu zinatakiwa kufanya. Kama hiyo kwa rahisi basi wao waambie wakafanya ngoma na Harmonize.
Waambie.
Wakafanya ngoma na Harmonize kama kitu rahisi.
Ila watu wamecomment wengi wanasema oh, mbona kama anamsema sana Diamond si na nini, Wasafi sana akitaja mule ndani, amataja sana yani.
mara Saki wa Tandale,
Sasa hilo swali hilo sio langu sasa. Kuja kutaja watu.
Yaani wewe kama muunganishi.
Au mwanangu bado eti langu hilo.
Muunganishi. Kama kiunganishi tunamtumia kama kiunganishi.
Sasa mtu kuandika mistari, yani yeye kuandika nyimbo yeye, mimi siwezi kuizungumzia eti kaandika akasema huyu Yani anachokiandika yeye ni kakifikiria, kaona kizuri, kabla katika kuwafikia jamii kwa muda huu ndio kifanya. Kwa hiyo yani huwezi kumjaji mtu kwa sababu katika kaandika akisema hiki akisema hiki.
Labda pengine kabla ngoma haijaenda kupublish katika mtandao wa YouTube, na imani Kontawa alikutumia kama brother bana, kati ya vocal hili tukasikia Saki wa Tandale mule diss track na nini huku kutosha comment yote, labda pengine irudiwe remix.
Nisikiliza irudi vipi? Yani mtu kaandika. Yaani mtu yani unajua kuandika ni nyimbo ni kitu ambacho wewe unataka kukiwasilisha kwa jamii yako inayokuzunguka. Kwa hiyo alichokiandika ndio anataka kiwafikie. Kwa hiyo nyinyi ambao mnataka kibadilishwe, basi na nyinyi basi andikeni nyimbo zenu. Sababu yeye kataka ili swali liwafikie wananchi, mashabiki wa muziki na mashabiki wangu. Wewe unasemaje eti katika kibadilishwe? Sasa wewe nani?
Shabiki
Basi imba chako.
Waimbe.
akina Ginimbi imbe vyao
Na Ginimbi.
Wachane ndio.
Chaneni la kwenu Ginimbi. Mimi naomba niongee Ginimbi, chana ya kwako.
Hayo mambo yalikuwa muda mrefu tu hayo mambo.
Usifuatilia watu.
Juma Nature anasema kama wewe ni msanii nenda kalipize kwenye TV. Inaniuma sana.
Nikifikiria
Agaminalia, sana. Unaona? Kwa hiyo sometimes unajua mtu anasema challenge vitu vingine ili muziki uwe hai.
uchangamke,
Ili muziki uwe hai. Una challenge kitu kingine. Kama hivi sasa hivi tungesingezungumzia. Angeimba tu bwana, mimi nimetoka Tandahimba nimeimba, sasa hivi fresh tajiri na mihela. Haya, haya ndo nini?
tusingemzungumzia.
Sasa sometimes na yeye alijua hakika hiki na watu watajaji hiki na mimi ndo ninachokitaka hiki.
Kwa tunaweka tu changamoto changamoto.
wakina Lata watapata ugali, waandishi wa habari online.
Na nyinyi mtapata ugali sasa, mbona mna maswali ya kuuliza? Mngekuwa hajaimba hivyo. Kwa mwashukuru.
Mimi Mimi natamani utoe neno moja kwa mashabiki zako kwa sababu jimbo lako na Kontawa limeenda viral, watu wanalisikiliza kwa namna moja au nyingine. Mimi mwenyewe nimepata nafasi ya kusikiliza kidogo japo kwa sio kwa undani zaidi. Neno lako kwa mashabiki, alafu pia ukumbuke tunamaliza mwaka, ndio tuko mwezi wa 11. Tunakaribia kuingia mwezi wa 12.
Pengine kuna show yote kubwa ya kuaga mwaka na Tunda nini na nini, kufunga mwaka na Tunda Mani, chochote kile waambie.
Yeah, kitu ambacho kiko katika plan ni kufanya video kali. Maana Kontawa aliniangusha sana video aina kuchimba dawa. Ilikuwa video fulani hivi sio kali yani. Lakini ni nzuri, lakini sio kufanya mtu karudie mara 30 mara 20. Lakini point kubwa ni kwamba tunashoot hiyo ngoma ya Sema na Kontawa, video kubwa, then nina plan ya kufungua bendi yangu ndani ya mwaka huu. Bendi yangu.
Bendi.
Yes, band ambayo itakuwa nitarelease ngoma tatu. Kwa itakuwa na press, itakuwa na uzinduzi wa hiyo band na hizo ngoma tatu kwa jumla ambazo zitakuwa za band, itakuwa bendi yangu, yani mimi ndo mmiliki, mimi ndo itakuwa kuna wasanii wengine ambao ninao. Yeah.
Wewe ndio utakaye kuwa mwimbaji na wasanii wengine.
Yeah, yani itakuwa mimi nimo na kwa kutakuwa na tracks ambazo za band ambazo mimi ni sauti yangu na wengine utakuta sauti zao zipo. Kwenye press nafikiri nitawatambulisha wote. Ni vijana fulani wao wanaimba sana. Kwa hiyo mpaka wanakaa wanakera. Kwa hiyo nimeona hii burudani lazima, alafu sasa hivi kwenye hizi bendi za Bongo Flava unajua sasa hivi hamna sana. Sasa hivi ziko chache sana ambazo watu wana miss kuziona. Kwa hiyo nafungua band, kwa nafikiri mtapata mwaliko ili mje tushare vitu vingine kabla mwaka haujaisha.
Kabla tu ya kumaliza mwaka.
Yeah, hiyo jambo linatokea.
Mimi natamani useme ili hapa kwa ukubwa aliokuwa nao Tunda, tulitegemea tukiachana na hilo swala la bendi, tulitegemea tusikie Tunda bwana kila baada ya kumaliza, yani kila baada ya mwaka mmoja labda kuna kasherehe fulani hivi ambako anakafanya kwa ajili ya mashabiki zake, kwa ajili ya ngoma, kwa ajili ya zile ngoma ambazo aliwahi kuzitoa. Kuna watu ambao wanamshabikia Tunda wa sasa hivi hawamfahamu yule aliyeanza zamani.